Azam FC katika michezo yao 9. Kwanza wanastahili pongezi kwa sababu ni unbeaten kubwa ambazo wameweza kuzipata kwenye mechi nyingi takriban 18 au 17 kama sitokosea. Huwezi ukapata unbeaten zote hizo kama hauna ubora, ila ubora wa Yanga ndio ambao umesababisha kupata unbeaten. Na kufungwa naweza nikasema ni sehemu ya mchezo, kwa maana ya kwamba mchezo na matokeo matatu, lakini napongeza kwa kile ambacho kocha Rachid Taoussi kwa kile ambacho ameingia nacho, mpango kazi wake kwenye mechi ya jana dhidi ya Azam, dhidi ya Young Africans, na amekwenda kufanikiwa. Utaona katika maeneo yote, licha kwa kocha Miguel Gamondi na yeye aliingia kwa discipline kubwa kama vile ambavyo tumeona msito wa mabeki wa kujilinda, kuifanya timu iwe na balance katika maeneo yote. Lakini hata kwa kocha Taoussi naye aliingia na approach nzuri sana. Vita kubwa ilikuwa katika eneo zima la midfield pale ndiko ambako kulikuwa kuna vita kubwa ambayo nilijaribu kuitazama, lakini naipongeza Azam FC kwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, lakini pia kwa Yanga Afrika mpango kazi wao binafsi kabisa niliona kabisa kwanza, kitendo cha Pacome Zouzoua kuanzia bench niliona kabisa kwamba ni moja kati ya kitu ambacho naona kocha Miguel Gamondi shida ilianzia pale, kwa sababu Azam ni timu ambayo inapenda kucheza. Kwa hiyo Pacome ni mchezaji ambaye naye anapenda kucheza. Yes, sitaki kusema kwamba hawezi kukuofa kukaba sana, anaweza kakuofa kwa namna moja ama nyingine, lakini wakati mwingine ubora wa mchezaji, uwepo wake uwanjani, hata kama gazeti ni inatengeneza attention kubwa kwa opponent kujua kwamba tukimwacha mtu fulani kuna balaa linakwenda kutokea. Nilizungumza awali kwamba kwa namna ambavyo ninavyotazama kocha Miguel Gamondi, inawezekana hata dressing room ameishiwa ule ushawishi. Tazama rotation yake anazozifanya mara kwa mara, unaona kabisa kwamba kuna time timu inazidiwa, kwa maana kwamba kutengeneza nafasi ama kuendelea kuwa na pressure kubwa kwa opponent, licha ya kuwa na yeye msimu huu ni kama makocha wenzake wamebaini ubora wa kikosi cha Yanga, kwa wanakuja na mpango mkakati wa kujilinda zaidi na kwa umakini na kuifanya Yanga kucheza ama kutengeneza nafasi ambazo ni finyu sana, ambazo sema ni nusu nafasi ambazo wanazipata, sio nafasi kiujumla. Sawa, wanapata half chance ambazo ni ngumu kulingana na makocha wengi wamejua kwamba Young Africans ni bora. Kwa hiyo wanapokwenda kukutana na Yanga wanakuwa wako bora na kukaa nyuma ya mpira kwa asilimia kubwa zaidi. Lakini naona kabisa mipango ya Gamondi ili fail na ilikuwa inahitaji tu tunasema yani itokee tu bahati, kwa maana kwamba timu imekwenda kuequalize. Lakini shida ambayo niliona ni issue ya Pacome kutoanza katika game, lakini pia kitu kingine ambacho nilikiona kwa mtu kama Dube. Dube ni mshambuliaji wa kizamani ambaye anapenda aletewe mipira ascore.
Mshambuliaji wa kizamani yukoje?
Yeah, ni mshambuliaji ambaye anasimama kama msumari wa kenchi. Yaani yeye anasubiri aletewe ndo afunge. Tushatoka huko sisi.
Sio ashuke chini kuchukua mali.
Tushatoka sisi huko. Dube hata kama akisema ashuke chini kuchukua mali, bado mishemishe zake hazina tija nyingi za uoga. Sijajua kwa sababu ya anka zake au vipi. Unaona kabisa hana uwezo wa kukuofa kitu ambacho ni bora ambacho anaweza akakupa Clement. Unaona kabisa ni vitu viwili tofauti. Sawa? Na ndio maana utakuja kuona hata kwenye game ya Simba na Yanga. Simba walikuja na approach ya kujilinda na kuheshimu sana Young Africans. Lakini uliona kuna baadhi ya maeneo yalikosa watu sahihi wa kuifanya Yanga itembee katika eneo kubwa. Young Africans ukiwaangalia kama ataanza na Dube, unakuja kumuona mtu kama Max Nzengeli mpia ndo anatembea ni ukubwa sana uwanja. Sasa akiwa na mtu kama Clement, unaona timu inapata balance bora zaidi, au na huyu Musonda. Huyu Musonda kocha Gamondi anamchukulia poa sana, lakini binafsi ninavyoona ni moja kati ya wachezaji ambao hata kama hatakusaidia kufunga, lakini ni mtu ambaye ana uwezo bora zaidi wa kuingia kwenye mapambano muda wowote. Yaani anaweza kakuofa kwenye eneo lolote lile. Huyu Musonda anayemchukulia poa, na akiondoka huyu haya. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii ni shida.
Dube hana uwezo wa kumpunguza mchezaji mmoja mmoja, si ndio? 1v1.
Anaweza akakuofa hicho kitu.
Lakini sio katika muda wote. Bado ni mshambuliaji ambaye anasubiri aletewe na score. Ndio maana nikasema huu ni mshambuliaji wa kizamani. Yaani anasema kama Msomali wa Kenchi ndio wake na Meddie Kagere hawa sasa. Kwamba niletee mimi ni score, hapana. Bado Young Africans imekosa mshambuliaji halisi wa kati kama Mwamba Fiston Kalala Mayele ambaye unaona ana uwezo wa kudip akaja chini akachukua mpira na akaondoka na msitu wa watu au kuunyang'anya mpira ikawa ni kazi kwake. Lakini Dube ukigusa tu hamna kitu. Hamna kitu. Mimi nishasema Dube ni mshambuliaji wa kawaida. Dube ni mshambuliaji wa kawaida. Ndio maana nikasema yule Leonel Ateba hata kama na ana ubora fulani, yani ni bora Leonel Ateba kuliko Dube. Utaki baki na Dube wako, lakini ukweli ndio huo. Leonel Ateba umtupia Young Africans kwa namna ambavyo mikimbio yake aliyokuwa nayo, uwezo bora wa kuuficha mpira kama striker, unaona kabisa Leonel Ateba ni bora kuliko washambuliaji halisi wa Young Africa.
Kwa namna ambavyo ulitazama mchezo baada ya sabu ya Clement Mzize kuingizwa ndani na Dube akaenda bench, uliona kuna mabadiliko yaliongezeka kwenye safu ya ushambuliaji Young Africans?
Yes, kwa asilimia kubwa, kwa asilimia kubwa, na si mechi ya kwanza tu. Utaona katika mechi iliyopita ya Singida, unaona anakwenda kutoka Chama, anakwenda kutoka Dube, anaingia Maxi pamoja na Clement. Unaona timu imeongeza spidi katika eneo la kati, imeongeza spidi katika eneo la pembeni. Ni kwa nini? Ni namna ambavyo staili ya wale wachezaji wana uwezo bora wa kukimbia eneo kubwa. Sasa ukiwachanganya na Musonda, nawaambia ni kweli, hii Yanga kocha huyu Miguel Gamondi angemwamini Musonda kama ni striker, huyu Clement hata kama akitokea pembeni, si ndio? Ninawaambia ni kweli, kama mchezaji ana score kwenye timu ya taifa ya Zambia na anafanya vizuri, hajashindwa Yanga Afrika, sio kweli. Huyu kocha Gamondi asipojiangalia kwa namna ambavyo anavyoiona hii hali, kwa sababu hapo sasa hivi Yanga wanamchungulia, una kila kitu, unakosa nini? Yaani Yanga leo tokee nakosa ubingwa nafasi ya pili, kocha Gamondi abaki.
Kwa nini?
Haiwezekani, una kila kitu she. Yanga ni timu ambayo ina wachezaji bora nchi hii. Yaani ukiinua mtu mtu, akitoka mtu mtu, unafelije?
Hebu tupe mapungufu matatu kwa namna ambavyo uliona approach ya Gamondi kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho.
Approach ya kwanza ambayo niliona mimi ni kwenye selection squad yake kwenye game. Sikutamani kuona mtu kama Musonda kuanzia bench. Sikutamani kuona mtu kama Pacome Zouzoua, Clement Mzize. Yaani bado mimi ni mtu ambaye siamini uwezo wa Dube tangu yuko Azam FC. Ni mshambuliaji wa kawaida. Mshambuliaji pekee ambaye alipita Azam FC ambaye alikuwa ni wa moto Kipre Junior. Alikuwa nani huyu? Alikuwa ni Cheche.
Kipre Herman Cheche.
Yes, mshambuliaji halisi. Cheche ndiye alikuwa mtu wa maana pale ndani ya Azam FC. Tangu amemkosa mtu yule nitajie. Wamekuja kina Mbombo, wamekuja si kina nani, hakuna kitu. Kuna mmoja alikuja na plasta kichwa kizima, hatujui katokapotelea wapi, yule Mkongomani. Dube bado ubora wake ni wa kawaida sana ndani ya Young Africans. Na yule mchezaji ambaye amekwenda Young Africans kwenda kujifunza, sio kuipa Young Africans kitu, ndio maana mpaka dakika hii anakosa. Hata kama Young Africans inapata half chance, haimaanishi kwamba uweze kuscore wewe kama mshambuliaji halisi. Maanake huna uwezo wa kunusa hatari. Mikimbio wakati timu inashambulia ukasimame wapi? Ni changamoto iliyokuwa nayo Dube. Uwezo kunielewa. Lakini mpaka dakika hii mechi ya 9 hana goli.
Kuna wakati timu inapitia mazingira magumu kiasi kwamba kupata matokeo inabidi sasa uwezo binafsi wa mchezaji uamue mechi. Tumeshuhudia kwenye mchezo wa Simba dhidi ya alicheza aliyoshinda juzi na Mashujaa bao 1-0. Uwezo binafsi wa Steven Desse Mukwala ukawapatia Simba alama tatu. Kwa hiyo kwa Dube anahitaji kuongeza hicho kitu.
Yeah, nadhani anastahili, anahitajika kuongeza hicho kitu kwa sababu bado hujaiona kwamba Dube amekwenda kuamua game sasa. Kwamba ametoka zake kule yule yule anaenda kuamua, yani amedhamira anakwenda kuamua. Unaona kabisa hicho kitu hana. Ni mshambuliaji wa daraja la kawaida, lakini haimaanishi kwamba hawezi kuscore. Daraja lake ni la kawaida. Dube mpaka dakika hii ukimwangalia ni kama Young Africans ishampalia. Yaani iko hapa inampalia Young Africans Dube. Anashindwa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Ndio maana nikasema huyu Leonel Ateba umtie Yanga pale. Shea anakwenda kuscore magoli.
Yeye anadai kwamba kila inapokaribia mechi anaanza kuumwa kichwa.
Sasa hayo mimi sijui kama alikuwa anaumwa kichwa au ni anaanza kutupanga tu. Sitaki kuamini mimi kwenye hayo mambo kwa sababu sio mtaalamu, lakini kama ameanza kuleta visingizio, atafuta vya pa kujifichia.
Au anatafuta pa kujifichia.
Nadhani Young Africans uongozi huko makini utajua nini cha kufanya. Unaelewa vizuri. Yaani kama unaumwa kichwa sawa, kwa hiyo tufanyaje? Mimi siamini katika hilo.
Okay, chuma cha Mjerumani umezungumzia mapungufu yao na ubora wao ulikuwa wapi?
Yeah, Young Africans haijadrop. Young Africans bado ni timu bora katika soka la Tanzania. Na ni mapema kusema kwamba Yanga haiwezi kuchukua ubingwa msimu huu. Hilo kwangu nalikataa kwa herufi kubwa. Hii Yanga hii Kwa namna ambavyo ninavyoitazama, kuna timu za kuja kupasuka hapa, hatutokuja kuamini hiki tunachokiona kwa hivi sasa. Ndio maana waambieni tu kweli kwamba hii timu haija drop, lakini opponent wamejua ubora wa Yanga. Kwa wanapokuja kukutana na Young Africans wanajifunga kweli kweli msuli, wanasema kwamba hapa lazima tuwape nafasi chache au wakati mgumu wa kupata nafasi, lakini Yanga haija drop bado. Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Young Africans imepotea. Na ukitaka ujue kwamba Yanga ni kubwa, Yanga ni bora, tazama Yanga imefungwa mechi. Kwa msimu uliopita Young Africans ilifungwa mechi mbili, si ndio? Lakini tangu kufungwa mechi mbili pale, ukiangalia mwenendo wake kupata matokeo chanya ni bora zaidi mpaka ambapo imekuja kufungwa hapo jana. Na ukitaka ujue Yanga ni bora, tazama Yanga imefungwa sherehe nchi nzima. Maana huo ni ukubwa wa Yanga Afrika sasa. Huo ni ukubwa wa Yanga. Yaani mtu anatamani Yanga ifungwe sasa, Yanga ifungwe. Sikatai ni sehemu ya mchezo, lakini huu ni ukubwa wa Young Africans. Kwamba unaona kabisa Yanga inafungwa ndio kwanza mechi ya 9, sherehe nchi nzima. Anguko la soka hilo. Hili ni anguko.
Kwamba kuna watu wanatamani kunywa supu na wao
Yaani hili ni anguko la soka. Yaani Yanga inafungwa na sherekea. Mbona Mashujaa imefungwa? Sawa, Yanga wameifunga Simba, wamesherehekea.
ikadondosha alama.
Umeona wana Yanga wamesherehekea?
Wanaosherekea ni kwamba zile alama ambazo watu wengi walikuwa na kila siku walikuwa wakiomba kwamba ni lini Yanga atafungwa. Sasa kimefika kilele, ni kama vile mtu ambaye anakuta ana hamu sana ya kuingia kwenye ndoa. Sasa siku ya sherehe lazima awe na furaha kubwa.
Na mimi ndio maana nauliza, ukisema Yanga ni lini itafungwa? Msimu uliopita Yanga inachukua ubingwa, haikufungwa.
Alifungwa mechi moja nakumbuka na Azam pia ni miongoni mwao.
Alifungwa na Azam, alifungwa na EF wakati ule, si ndio?
Yeah, ndio.
Haya, sasa kipi kigeni? Ndio maana nikasema ni ishu ya kawaida sana. Yaani ukishaona watu wanakwenda kufurahia vitu vya hovyo kama hivi, maana hili ni anguko katika soka la Tanzania. Kwa sababu gani? Haya, Yanga kama imefungwa kwenye mechi ya 9, kwani ubingwa kachukua Azam? Hapana. Azam waliwin game, waliwin match. Ninaipongeza sana Azam FC. Mpango kazi wao uliwin.
Pamoja na Yanga kuwa pungufu bado walionekana kumiliki mchezo mbele ya Azam ambao walikuwa wametimia.
Ya ndio maana yake ubora wa Yanga sasa. Unaona timu imefungwa, timu ina mchezaji pungufu, lakini haijarudi nyuma. Kwa maana kwamba kubutua tu papa, hapana. Wanarudi kucheza mpira. Ni ubora na daraja la wachezaji wa Young Africans. Hautonielewa. Unaweza kusema Ambokile wewe uko upande fulani. Mimi ninachokuelekeza nicho kwamba Young Africans inacheza na timu ambayo ishachukua game, ishachukua mechi, haijarudi nyuma na ina mchezaji mmoja pungufu. Maana yake nini? Ni ubora wa Yanga Afrika.
Na bado mpinzani anapoteza muda.
Na bado mpinzani anapoteza muda. Tazama, bora unanisaidia wewe mwenyewe kwamba unaona Azam iko full mkoko, hakuna mchezaji ambaye amepungua. Azam inapoteza muda kwa Yanga ambayo ina wachezaji pungufu. Maana yake nini? Ni ubora wale kwa nao. Yeah.
Mbinu za Gamondi zimekutana na za Rachid Taoussi.
Yeah.
Kocha wa Azam alizungumza vyema kwamba anaifahamu vyema Young Africans, wamewasoma kupitia video analysis wa Azam, lakini pia anamfahamu vyema Miguel Gamondi. Sasa mimi naona Gamondi kwenye approach ya defender wake aliamua kuanza na Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Baka ambaye alichukua kadi nyekundu, lakini na Chadrack Boka. Kwani kulikuwa kuna ulazima gani Gamondi kuanza na mabeki wake wote wakati badala ya kumwanzisha walau furubeki mmoja pembeni ili acheze na mabeki wawili?
Yeah. Kubwa ambayo nimeliona ni namna ambavyo kocha Gamondi alijua ubora wa Azam katika maeneo mbalimbali, akaona kabisa kwamba ili kutengeneza balance sawa lazima aanze na approach ya mabeki wa aina ile. Sawa, ndio mabeki wa Yanga lazima aanze nao. Aliwapa heshima kubwa Azam akiamini kabisa Azam pia kuna baadhi ya maeneo ni bora, na hii ni dabi inahitaji nidhamu ya hali ya juu, na ndio maana akawa ameingia na approach ile, licha kuwa ilimgharimu kwa maana ya kwamba kwa kosa ambalo lilifanya Ibra Baka. Sawa. Na kitu kingine ambacho kiona ni kwamba kumbuka Young Africans imezurura katika maeneo mengi sana. Utaitazama Yanga ambayo imetoka Zanzibar imekwenda Arusha, imekuja kucheza na Azam. Azam ambayo ilikuwa imerelax, imelea miguu kambini, imetulia na isubiri tu Yanga Africa.
Na bado wamewafuata nyumbani kwao.
Sawa. Imesubiri tu Young Africans. Na bado hapaenda kucheza kule kwao. Sisi licha kwa wao walikuwa ni wageni. Naona kabisa issue ya fatigue inaweza ikawa imegharimu Young Africans, licha ya kuwa sambamba na hayo yote, lakini si kana kwamba Yanga ilicheza vibaya. Hapana, ila Azam ilikuwa bora kwa sababu ili win game na ikawin match, na ndicho ambacho kimetokea. Na wapa heshima Azam FC katika kile ambacho wamekifanya. Jana Young Africans iliingia kwenye mfumo wa Azam.
Yanga jana imeingia kwenye mfumo wa Azam na ikapasuka. Safi kabisa. Mimi sikuona longolongo wala malalamiko aina yoyote. Safi. Na hapo pia ni kwamba Azam yenyewe nayo imenyimwa mpaka penalti. Yamkini kwa nazungumza lugha nyingine hapo. Jana Yanga hamna hamna ilikuwa nakula goli mbili mtungi. Fresh kabisa. Yeah.
Ile ilikuwa ni clear penalty.
Ilikuwa ni clear penalty jana. Arajiga Mohamed alipitiwa kwa maana ya kwamba ilikuwa na deserve kadi ya njano kwa Mudathiri haya na kuweza kuipa Azam FC penalty clear kabisa. Ile ilikuwa ni penalty, sitaki kumung'unya maneno hata kidogo. Mwamuzi jana ameibeba Yanga kwa kuinyima penalty Azam sahihi kabisa.
Na tukio la kadi nyekundu lenyewe unalizungumzia vipi?
Tukio la kadi nyekundu ilikuwa ni sahihi kuweza kutoa kadi nyekundu kwa maana ya kwamba kwa shinikizo la Ibra Bacca kwa Saaduni alideserve kuweza kupata ile kadi, na si vile wanavyozani watu kwamba hakuwa mtu wa mwisho kwani kampa kadi. No, iliangaliwa anafanya nini, ndicho kilichotazamwa. Anashinikiza mtu asiende kwenye 18 yard, sawa. Na ukiangalia alishaachwa, anamshinikiza mtu kumshika, sawa. Sio kama alikuwa beki wa mwisho ndio maana kala kadi. Na ndio maana hujasikia manunguniko kwa Yanga Afrika, na ndio maana hujasikia, si ndio? Kwa maana gani? Ile ilikuwa ni clear red card ambayo alideserve kuweza kuipata Ibra Bacca,
Vipi, kulikuwa kuna maamuzi mengine ambayo huenda Ibrahim Abdullah Bacca angeweza kuchukua kwa ajili ya kumkabili Nasr Saduni ambaye alikuwa anaelekea kuwafunga?
kwa sababu lazima ufahamu ubora wa Saaduni aliyokuwa nao msimu huu. Ni mchezaji mwenye speed, ni mchezaji mwenye nguvu, sawa. Ibra Bacca na speed naye na nguvu katika eneo lile, binafsi naona kabisa alikuwa hana namna, yaani mwenyewe kwanza kujua kama ingetoka kadi nyekundu, licha kuwa alikuwa yuko tayari, yani ni kama mfia timu, lakini tukio ambalo amelifanya likamgharimu. Kwa sababu gani? Ya mazingira ya eneo. Sitaki kuamini kwamba angemshinikiza katikati angepata kadi nyekundu, hapana. Ila kulingana kwenye mwezi mchanga pale anakwenda kamshinikiza, hapana. Ile ni kadi nyekundu clear kabisa. Mbona tumeona wengi wameshikwa katikati, zimetoka kadi nyekundu au njano? Hamna. Au akatoka kadi ya njano kulingana na mazingira. Sawa, umefanya nini? Umeshinikiza vipi? Lakini katika eneo lile Ibra Bacca alikuwa na deserve kula kadi nyekundu, na mimi katika eneo lile nampongeza mwamuzi namba moja nchini Tanzania, Mohamed Arajiga ambaye alifanya maamuzi ambayo ni bora zaidi, licha kuwa naye aliingiliwa na mistake ya kutowapa Azam FC penalty ambayo ilikuwa ni clear kabisa.
Tukio kama lile lilitokea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africans. Sikumbuki mwamuzi alikuwa nani, kama sio Ahmed Arajiga ni Ramadhani Kayoko. Alikuwa Kayoko, si ndio? Yeah, alikuwa Ramadhani Kayoko. Akatoa kadi ya njano kwa Abdulrazak Hamza baada ya kumvuta Prince Mpumelelo Dube.
Yeah, ni kweli, ni ndio maana nikazungumza wazi kwamba tuna changamoto ya waamuzi wetu. Hamza alikuwa anastahili kula kadi kwenda katika benchi kabisa, lakini mwamuzi sijajua nini ambacho aliweza kukifanya. Nadhani Arajiga ametoa funzo kwa waamuzi wenzake. Hatuyasemi mazuri ya kwake kwa maana kwamba avimbe kichwa, hapana, ila anachokifanya ni bora, na usione anachukua tuzo kila siku. Na nizungumze wazi, Mohamed Arajiga atachukua tuzo sana, kwa sababu ni mwamuzi ambaye kwenye kila game anajitambulisha kwamba yeye ni mwamuzi, wachezaji wajue kwamba mwamuzi yuko ndani, tofauti na waamuzi wengine. Kuna waamuzi wengine mpaka wanakaba roba wachezaji, sasa kuja kujiuliza huyu mwamuzi au vipi? Lakini Arajiga huji kuona vitendo vya hovyo kama ambavyo baadhi ya waamuzi wanafanya vya ajabu kabisa. Wewe kazi yako ni kutafsiri sheria, unakwendaje kumkaba mchezaji shingoni?
Kwa Arajiga haikuwa rahisi kutoa kadi nyekundu kwa mashabiki ambao asilimia zaidi ya 95 walikuwa ni mashabiki wa Young Africans.
Alichokifanya amethibitisha yeye ni mwamuzi bora, ni mwamuzi bora. Na niwaambie tu kupitia hiki chombo kwamba kadi nyekundu haiangalii muda, kadi nyekundu haiangalii mchezaji wa aina gani ndani ya kikosi husika. Hapana, kadi nyekundu inatoka kulingana na kosa ambalo umelifanya. Kadi ya njano unaonywa, bado upo mchezoni. Kadi nyekundu manake hudeserve kuwa mchezoni, huna sifa, nenda nje.
Arajiga amekuwa bora sana kwenye kufanya maamuzi yake. Tunakumbuka kwenye ile dabi ambayo Simba alipoteza kwa bao 5-1.
Yeah.
Anatoa penati dakika za mwisho na tayari watu washakula chuma 4.
Sio kosa. Haya ni baadhi ya mambo ambayo wengine wachambuzi wamewapotosha Watanzania. Hakunaga penalty haitoki dakika ya kwanza, sio kweli. Hakunaga penalty haitoki dakika eti isitoke dakika za mwisho, sio kweli. Tukio ambalo umelifanya, shehe, ngoja niwaambie kitu kimoja. Inawezekana walidanganya sana. Dakika ya kwanza umefanya mistake kwenye box, umenawa au umefanya madhambi, penalty.
Hakuna kama no, hii dakika ya kwanza hii mechi na attention kubwa. Aliyekwambia nani? Hakunaga.
Arajiga apewa maua yake bwana, amekuwa mwamuzi bora sana.
Yule ana deserve kupewa maua yake, anajitambulisha mchezoni kwamba ni mwamuzi. Niwaonye mashabiki wa Young Africans, hii tabia ya kumwataki mwamuzi kama Arajiga kwa kitu ambacho amekifanya jana, wao lazima wakubali. Waliingia kwenye mfumo wa Azam na wakapasuka. Sikutegemea malalamiko haya nayoyaona kwa baadhi ya wanachama na mashabiki wa Young Africans. Lazima washinikize wachezaji wao namna wanavyocheza, kocha wao namna ambavyo hali inavyoendelea kuwepo ndani ya Young Africans. Hawaja drop. Ninachokiamini ni kwamba malengo ya Young Africans kuchukua ubingwa yako pale pale. Kufungwa ni sehemu ya mchezo. Usifungwe nani sheke?
Baada ya kupoteza huu mchezo sasa, tutarajie kuona Young Africans ikija na mabadiliko makubwa kwenye michezo inayofuata.
Inawezekana likatokea hilo kwa sababu ya hiki ambacho amekipata. Ndio maana nikasema Yanga kufungwa hii sio mechi ya kwanza. Msimu uliopita wamechukua ubingwa, si ndio? Wakafungwa, na msimu huu pia wameshafungwa. Ilikuwa ni timu pekee ambayo haijafungwa, sasa imefungwa. Naona kabisa kwamba hii inakwenda kuwaamsha Yanga kwamba nini wanataka kukifanya. Sawa? Na moja kati ya kitu ninachokiona kingine, inawezekana Yanga msimu huu ikapata wakati mgumu sana hata kama ikichukua ubingwa kulingana na ratiba yake aliyokuwa nayo. Ligi ya mabingwa ni ngumu vibaya mno. Ligi ya mabingwa ni ngumu vibaya mno. Kwa watakuwa na kazi ya kutunza nguvu ya ligi ya mabingwa na kutunza nguvu ya kutetea ubingwa. Sasa kupanga ni kuchagua. Wanataka wafike mbali ligi ya mabingwa au wanataka wachukue kikombe. Huenda malalamiko tukaona mengi sana msimu huu, na ndo kwanza ameanza.
Chuma cha Mjerumani ulizungumza, turejee kwenye sasa eneo la katikati ambalo ndio muhimili wa timu. Kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Simba ulizungumza kwamba Khalid Aucho asipokuwa makini atakula kadi nyekundu. Mechi mbili mfululizo za Young Africans dhidi ya Singida Black Stars kule New Amaan Zanzibar na mchezo wa jana dhidi ya Azam. Mimi nimemtazama Khalid Aucho, mechi zake kwa sasa hachukulii mali pale katikati, kwa maana yes midfield anapaswa kuombea mali katikati ya mabeki wake wale, wakati either Jobu na Baka yeye anasogea katikati, anatengeneza kama triangle fulani hivi, si ndio? Mechi dhidi ya Singida Black Stars alikuwa anaombea mali pembeni, lakini pia kwenye mchezo wa jana dhidi ya Azam Khalid Aucho nimeshuhudia mara nyingi zaidi anasogea pembeni kwenda kuchukua mpira akiacha eneo la katikati.
Unajua kiungo namba 6 ni mlinzi. Ni mlinzi kabisa. Na ndio maana ukikuta mtu mwingine namba 6 anaweza akacheza hata beki wa kati au beki wa pembeni. Majukumu anayofanya Dr. Khalid Aucho sio haramu, ni majukumu yake. Akichukulia mpira pembeni, akichukulia pembeni huku au kati, akichukulia kushoto, kulia, kati, yote yale maeneo yake. Kumbuka yule ndiye mlinzi namba 1. Sawa, wa walinzi wengine huko nyuma mpaka na golikipa. Na ndio maana amekuwa na sifa hiyo na ubora wake umekuwa ukionekana katika maeneo hayo, sio kwa bahati mbaya. Ndio maana mimi ukiniambia Dr. Khalid Aucho ka drop, nitakwambia nitajie kiungo wako bora kuliko Dr. Khalid Aucho namba 6 nchi hii. Bado unakuja kuona ni mtu ambaye ana deserve kufanya chochote katika maeneo yote, hasa kuwajibika kwenye majukumu yake. Kuchukulia mali pembeni sio kosa. Yule ni kiungo ambaye ni mlinzi namba 6, ndiye kiungo namba 6 bora nchini mpaka dakika hii. Sijaona bado viungo wengine wowote. Mbali na kwamba unasema age yake yes na mtupo, utakuja kuona kwamba kuna wakati kocha Miguel Gamondi anaamua kumpunguzia majukumu ya kutocheza eneo kubwa sana, na ndio maana utakuja kuona mtu kama Maxi anatembea eneo kubwa sana, watu hawajajua ni kwa sababu ya nani? Ya Dr. Khalid Aucho, cha kwanza kulinda back four yao, lakini pia na namna ambavyo kuilinda timu kuelekea eneo la mbele. Unaona kabisa kwamba kazi kubwa anayofanya Max Nzengeli, kama yuko on peak lazima utamuona. Hata Dr. Khalid Aucho ana relax. Kwa sababu gani? Ana mtu ambaye ana uwezo bora wa kushambulia na uwezo bora wa kunyang'anya mipira, Max Nzengeli. Sio kwa bahati mbaya. Kwa hiyo anachokifanya Dr. Khalid Aucho ni majukumu, ni uwajibikaji wa majukumu ya kiungo ambaye ni mlinzi wa kulinda back four. Yeah.
Jana pia amekutana na viungo wa soka James Akaminko na Adolf Mtasingwa. Nimeona bato kali kweli kweli. Huenda ni kama jana Young Africans pale katikati kwa dakika kadhaa mpaka wanaenda kuruhusu bao walikuwa wamemilikiwa.
Yeah, na ukiangalia Yanga baada ya kutoka mchezaji Ibra Bacca, nadhani ndio goli likafungwa kama sikosea.
Ya, kama dakika 33.
Ndio goli likafungwa. Utakuja kuona wakati Yanga wako kamili, Azam walikuwa wanacheza nyuma ya mpira. Baada ya Ibra Bacca kutoka, ukaanza kuona Azam sasa wanapeleka pressure. Kwa sababu gani? Wanajua wana faida ya mchezaji mmoja.
Na ndicho ambacho alikuja kuwini kwa asilimia kubwa, kwa sababu akajua sisi tuna nafasi ya mchezaji mmoja ambaye yupo tu kama gazeti, ambaye alikuwa na faida kwenye game, na ndio maana ukaona baada ya kutoka Baka kama walichukua game katika eneo la kiungo, lakini baadaye nao wakazidiwa na timu ambayo iko pungufu. Ndio maana ukaona kupoteza mipira, kula lalala, kukaa kwa kwingi. Hili ni anguko pia, kwa sababu hata kama ilikuwa ni pointi ya mbinu, lakini unajua kuona hii timu ina wachezaji pungufu na inashambulia, alafu Azam inapoteza muda. Sawa? Hii haiwezi kaja tu from nowhere. Kama timu yako mbovu haiwezekani. Kama timu yako mbovu mchezaji katoka kwa kadi nyekundu eti ushambulie, ni ngumu. Ni ngumu sana. Lakini kwa Yanga imewezekana kwa sababu gani? Ni ubora wa kikosi chao walichokuwa nacho. Kama hauna kikosi bora, akiondoka mchezaji mmoja, lazima ukae nyuma ya mpira. Lakini Yanga akawa anautaka mpira kuliko Azam FC.
Azam wangekubali kupishana, huenda matokeo yangebadilika.
Msiba ungekuwa ni mzito sana. Ndio maana nikasema nampongeza kocha Rachid Taoussi, aliwaheshimu Young Africans na akawa anakuja kwa machale sana kwamba hawa anaendaje kuwashambulia. Na Azam kama itaendelea kucheza hivi, ninauona ushindani mkubwa msimu huu kwa mara nyingine, kama ikiendelea kucheza hivi. Lakini kama ilikuwa ni kwa ajili ya mechi ya dabi, kazi wanayo bado, kwa sababu ndo mafanikio yao kuifunga Simba Yanga, sio kuchukua ubingwa.
Kuna watu wanasema inapokuwa ni mechi ya Azam na Yanga inakuwaga ni tough kweli kweli, ile inapokuwa ni mechi ya Azam na Simba, Azam wanakuwaga mdededo.
Sio kweli, ni mawazo finyu hayo, sio kweli. Mimi sijaiona Simba ikicheza na Azam game na kuwa nyepesi, hapana. Kwenye mpira kuna vitu viwili tu, mbinu na ufundi. Umeingia vipi kwenye mfumo wa mbinu, umeingia vipi kwenye mfumo wa ufundi, unapasuka tu. Lakini kwamba ukamia hakuna. Tuondoe dhana za kutaka za ovyo ambazo sio za mpira. Mpira kama ukamii sio mpira. Yaani mpira kama ukamii sio mpira. Sawa?
Chuma cha Mjerumani, kwako wewe unaona vipi ratiba?
Yeah.
Ni kama inazibana sana timu, siku mbili game na bado zinalazimika kusafiri.
Yeah, ni kweli ni changamoto ambayo naiona na ni moja kati ya kitu ambacho naweza nikasema nimekiona pia hata katika mechi ya Yanga. Fatiki imewaumiza kwa kiasi kikubwa. Hawa jamaa wamezurura vya kutosha. Vya kutosha haswa. Na ukitaka ulishuhudia hilo, nakumbuka mechi ambayo Simba walienda visiwani Zanzibar kama amini Zanzibar, baadaye wakaenda kucheza na Prison kama sikosea.
Yeah.
Ni mechi ambayo kocha atakuja kuona alifanya rotation kubwa zaidi kwa sababu ya fatiki ya wachezaji, wamesafiri umbali mrefu. Kwa akaona kabisa kuna haja ya kufanya changes za kikosi chao, na ndicho ambacho tutakuja kuiona hata kwa Yanga Afrika. Imesafiri umbali mkubwa sana, fatiki ya wachezaji ndicho ambacho nimejaribu kuangalia. Nafikiri kuna haja ya maboresho ya ratiba kuwafanya wachezaji wetu waweze kuwa bora zaidi, kwa maana kwamba kutupa kile kitu ambacho wao wanacho katika malengo ya kupata alama tatu muhimu, yani timu ishinde fresh, iko na hali ambayo ni nzuri zaidi. Issue ya ratiba kweli imekuwa ni changamoto, na hata makocha wamekuwa wakilalamika, si kocha wa Yanga tu, hadi kocha wa Simba na makocha wengine kuhusiana na issue nzima ya ratiba. Na kuna muda utakuja kuona kwamba unaweza ukashangaa kwa nini leo game hakuna game nyingine ambayo pengine ni kubwa, game inapigwa saa 8 mchana. Watu wakashangaa kwa nini saa 8 mchana wakati kuna muda bora kabisa wa kucheza katika jua tulivu. Yaani vitu ambavyo ukiviangalia kuna muda unashtuka.
Na kwa nini zinazocheza saa 8 mchana ni hizi timu za chini?
Bado ni ubaguzi ambao unaendelea.
Yaani sijai kuona ratiba ya Yanga, ratiba ya Simba wakicheza majira ya saa 8 mchana.
Yeah, ninachokiona mimi ni ubaguzi tu ambao upo, kwa sababu ukiangalia hata wenzetu katika mataifa ambayo yameendelea, si ndio?
Ndio.
Wanaweza katokea game mara kadhaa tumewahi kushuhudia mechi Liverpool na Man City hapa saa 8 mchana saa zetu, na kule bado jua kali kama kawaida, au saa 9. Imeshatokea mara nyingi tu. Basi tu ni namna ambavyo tumejiwekea mazingira yetu ambayo kimsingi si bora sana na hayana afya katika soka la Tanzania. Natamani kuona balance ikiwa ya kutosha, kwa sababu kama leo hii ratiba inapangwa namna hii, timu kucheza saa 8, na unajua kuona hakuna ratiba yoyote kwa ambao wana haki ya kuonyesha matangazo. Unakuja kuona siku hiyo game iko moja inapigwa saa 8 na hakuna game yoyote nje ya nchi ambao wenye haki ya matangazo wanaionyesha. Sasa unajua kushangaa hii kwa nini? Unaelewa vizuri? Yaani mechi JKT na Coast saa 8, si ndio?
Ipigwa la saa 8.
Na wenye haki ya matangazo hakuna game yoyote ya kutoka si Serie A si wapi, hakuna. Sasa unajiuliza kwa nini?
Kwa nini hizo game zisiwepo kwenye siku ya Yanga?
Yes, saa 10 tu pale waweke.
Inapigwa Simba na Yanga iwekwa saa 8 mchana pa.
Nafikiri wahusika wenyewe wanatakiwa kuangalia namna gani ambavyo wanatakiwa kuweka ratiba yao kati ya bodi ya ligi na wenye haki ya matangazo. Nadhani kuna haja ya kufanyia maboresho hapa.
Au ni kwa sababu hizi timu ndogo hazina watu wa kuwasemea, hazina sauti vile ndio maana?
Issue ni kujipambanua zenyewe, kwa sababu ukiangalia hata timu ambayo inacheza jioni ni kutokana na value zao walizokuwa nazo, si ndio? Wewe timu ya top 4 hujawahi kufika, cheza saa 8 huko, unaelewa vizuri? Yaani huna hata mpango wa kuchukua wa kufika top 4, utakupeleka saa 8, siku nyingine saa 7 kama umeitashumta. Kawaida utacheza tu. Tengeneza mazingira. Ndio maana nikasema hata hii Azam yenyewe, hii Azam haina mashabiki kwa sababu gani? Ni timu ambayo haina mafanikio. Mafanikio sio kwa uwanja tu, una vikombe. Pata picha, Azam ndio inaongoza ligi, si ndio? Alafu imechukua ubingwa mara tatu mfululizo. Unafuata wajai Chamazi.